Wow. Baby, karibu sana.
Asante.
Pia pole kwa safari.
Asante, naona mazingira masafi kumependeza. Naona siku hizi unajitahidi.
Ni kweli. Umeona sasa hii ni nguvu ya mfanyakazi. Ndio maana nilikuambia nimemleta huyu ili aweze kuweka mazingira sawa, kwa sababu kuna kipindi nikirudi huwa nakuta mazingira yako vibaya sana. Hichi kimekaa kule, hichi kimekaa kule, kwa hiyo ndio maana nikaamua nimlete mpenzi wangu.
Kama kawaida yako yani. Uko mwenyewe lakini ndani pako alafu hadi chumbani kwako.
Wewe umefika tu sasa hivi mpenzi, maana ushasema chumbani hapa hapajafanyiwa usafi kweli.
Lakini sina nakujua jamani.
Okay, sawa. Na nimemwagiza hapa dada akuletee juice kidogo, at least hata upoze koo, alafu baada hapo ukaoge upumzike.
Sawa babe, hamna shida.
Hata hivyo nimekumisi sana.
Nimekumisi pia. Nimekumisi pia.
Dada! Dada! Yaani kichwa chake kibovu kweli kweli.
Asante. Karibu. Samani. Unaitwa nani?
Baby. Huyu anaitwa Riziki.
Babe, mbona unamsemea?
Wewe Riziki, hauna nguo nyingine ya kuvaa? Eh? Hebu nenda kabadilishe hiyo nguo bwana. Toka hapo. Baby, unajua ukimuuliza uliza maswali mengi atajisikia vibaya.
Lakini baby, inabidi nimuulize kwa sababu nitakuwa nakaa naye muda, lakini inabidi nimjue jina lake. Anaitwa nani? Kwa sababu kuna siku utakuwa haupo, nitataka kumuita, nitamuita nani?
Riziki.
Kaka Kibendu. Karibu.
Asante. Mbona unalia?
Hapana, mimi hata silii.
Haulii wakati unatoa machozi?
Wewe Riziki, nani amekupa mamlaka ya kuleta marafiki zako hapa ndani? Eh? Yaani unakaa tu huko unajipangia unaleta marafiki zako. Wewe una akili gani wewe? Wewe ushawahi kuona mimi naleta marafiki humu ndani? Eh? Na hata kama ikitokea nimeleta hapa, mimi ni nyumbani kwangu, sio kwako wewe. Iwe mwanzo na mwisho, shenzi wewe.
Love or money, love or money.
Una nini?
Oa wewe. Sogea hapo.
Nisikilize sasa. Kuna issue moja nataka tuelewane hapa kifriend, bila makelele bila nini. Mimi nilikuwa nahitaji hiyo simu.
Unahitaji simu? Sasa hii si ni simu yangu jamani.
Kwa unajimilikisha sio?
Sasa nikupe simu ya kwako hii. Simu unaona kabisa ni simu yangu.
Nisikilize basi. Haina haja ya kupiga makelele, haina haja ya kujaza watu. Kifriend tumalizane. Mimi nilikuwa nahitaji hiyo simu, kila mtu afanye mambo yake.
Nakupaje simu? Mimi simu yangu kakangu ina mambo mengi, yani mambo ya chuo, mambo yani kila kitu kipo. Mimi nakupaje hii simu?
Nisikilize. Naomba nipe hiyo simu, kila mtu afanye mambo yake bila makelele.
Sasa kama nakupaje hii simu jamani, ina vitu vyangu vingi, usichoelewa kitu gani? Sasa mimi nakupaje simu bana?
Potea.
Oh, wewe sister, kuna shida gani?
Bosi wangu ni mtata sana, hivyo siruhusiwi kuleta mgeni humu ndani.
Kwa hiyo wewe bosi wako hajui kama una ndugu? Eh? Nisikilize. Mimi nimeambiwa umeolewa hapa.
Hapana, mimi sijaolewa. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Alafu umepajuaje hapa?
Amenileta Abi. Na yeye ndo ameniambia kwamba wewe umeolewa hapa. Afu kwa nini unanidanganya? Eh? Kwa nini unaniambia kwamba upo hapa unafanya kazi za ndani? Kwa hiyo Abi amenidanganya mimi, si ndio?
Kakaangu, mimi nakufahamu. Nikikwambia ukweli utafanya fujo. Ni bora niendelee kuficha hivi hivi.
Wewe Riziki. Riziki. Una shida gani? Au utakuwa una kitu unanidanganya?
Hapana kaka, mimi sijaolewa hapa. Hebu tuachane na hayo. Umerudi lini?
Mimi nimerudi jana. Lakini labda nikuulize kitu kimoja. Vipi kuhusu mzee na bi mkubwa?
Love or money, love or money, love or money, ndo najiuliza. Nimekuwa mtumwa, mtumwa mapenzi.
Yaani mimi nakutafuta ndani kumbe upo hapa na mwanaume wako huyu. Wewe mbona mshenzi sana wewe? Yaani kufanya malaya yako kwa nje mbona haitoshi, umeamua sasa kuleta mwanaume hapa hapa, si ndio hivyo? Hebu twende ndani. Hivi wewe kijana umejipanga panga vipi kuja kusimama kwenye mageti ya watu hapa? Tena unasimama na mwanamke usiyomjua. Unamjua yule uliyosimama naye hapo? Na kuuliza wewe unamjua yule? Sikiza nikuambie wewe. Usiniletee bangi. Next time ukikanyaga hapa nitakuelekeza namna gani mageti ya watu inatakiwa yaheshimiwe. Toka nyumbani kwangu. Nimesema ondoka nyumbani kwangu. Shenzi wewe. Unaniletea bange hapa mimi? Mimi usiniletee bange nakwambia. Mimi mwenyewe bange vile vile. Jinga mkubwa wewe. Wewe Riziki. Wewe Riziki wewe. Wewe siku hizi umeanza umalaya, si ndio? Nakuuliza umeanza umalaya? Wewe umeanza uzinzi ndani kwangu mimi? Yaani kufanya umalaya wako huko nje umeona haitoshi, sasa umeamua kuleta hapa mwanaume, si ndio? Hivi mwanamke unamchukuliaje wewe? Wewe unanionaje mimi? Yaani unataka nifanye nini ili nikizungumza wewe unanisikiliza na kunielewa? Sema sasa hivi niko hapa. Kama kupiga nimeshakupiga sana, nimeongea sana, lakini kila siku unazalisha vitu vipya. Ukoje? Una nini wewe?
Wewe mbona unanitafutia jela mimi? Kwa nini unanitafutia jela mwanamke?
Ba mpenzi. Vipi? Mbona kuna kelele hizi?
Baby, huyu mwanamke ameshaanza tabia za ajabu hapa ndani. Yaani amesahau kabisa majukumu yake kama yeye ni mfanyakazi hapa.
Baby, sasa ndio kwa sauti kubwa hivi majirani watafikiria vipi humu ndani jamani? Ungekuja taratibu.
Mpenzi, yaani ungejua alichokifanya. Amefanya malaya wake huko nje, ameona haitoshi, ameamua kuleta mwanamume hapa ndani. Huyo kuleta wanaume hapa ndani. Yaani anavunja heshima kiasi gani huyu?
Hivi wewe dada, na kwa nini hujiheshimu kiasi hicho lakini? Wewe utawapi ujasiri wa kutoa mguu wako hapo uje usimame na mwanaume huku ndani? Ndio unajishusha kiasi hicho? Wewe ni mfanyakazi wa humu ndani, unatakiwa ufocus na kazi zako humu ndani na sio kwenda kuzurura zurura huko nje.
Mwambie.
Jielewe. Humu ndani uko kwa ajili ya kufanya kazi na sio kwa ajili ya kwenda kufanya ujinga wako huko nje. Hebu angalia sasa hivi watu wanakuja na kufokea huku bila sababu za muhimu. Hebu jielewe basi. Baby, lakini nawe taratibu. Unakuwa na jazba sana.
Yaani mimi huyu nitakuja kumfanya kitu kibaya sana katika maisha yake. Nakwambia mpenzi, hii tabia akiendelea nayo.
Pole, pole baby. Dada, kuwa makini. Kuwa makini na kazi zako. Humu ndani kimekuleta kazi, basi fanya mambo yako. Achana na wanaume hawakusaidii chochote huko nje. Hebu kuwa makini. Sawa baby, pole. Msamehe bure. Twende tukapumzike ndani. Pole.
Yo, Kibendo. Vipi ndugu yangu?
Fresh abi kichangu.
Sawa. Vipi uko Riziki ulikutana naye?
Ya. Riziki nimekutana naye. Lakini mbona ameniambia pale anapoishi yeye anafanya kazi tu. Hajaolewa wala nini.
Kibendo, huyo mbona kama anakudanganya? Kwa sababu gani? Hapo mtaani nani asijua kama pale ameolewa dada yako? Kila mtu unavyokuambia, hata mtoto mdogo ukimuuliza pale anajua kama ameolewa. Sasa mimi nashangaa unavyoniambia pale upo kama mfanyakazi.
Ni kweli abi kichangu unachosema. Kwa sababu Riziki jinsi ninavyomuona ni mtu mwenye wasiwasi sana. Yaani hata maongezi yake yani sijamuelewa, yani nahisi kama kuna kitu atakuwa ananidanganya kichangu. Naturally.
Sasa ngoja tuone. Vipi mwanangu, mazingira yako ushaishi au?
Mazingira ya Manjeri wewe.
Sasa kama unazungumzia nini hapa ndugu yangu?
Da mwanangu, mimi mazingira ya Manjeri sijaishi. Alafu kiangalia mfukoni sina hata dala kichangu. Yaani pa pecha lolo.
Sikiliza sasa mwanangu Kibendo. Mimi mwenyewe hapa sikufichi mwanangu, sielewi. Apeche ya lolo. Sema hapa nilivyo mwanangu, kulipotoka nimepata kazi kama unavyoona. Cha kufanya sasa. Sikilizia mimi nikatafuta mteja tuangalie jinsi gani tunaishi mwanangu. Au unasemaje?
Baridi, mimi wewe tunakusikiliza.
Baridi basi hiyo baki nayo. Kaa nayo hapo, mimi ngoja nikatafute mteja lodi huko. Nakuja tunakuja kumaliza mwanangu.
Kwa hiyo unakuja naye hapa hapa mteja.
Wewe sikilizia hapo kama upepo mimi natia hapo.
Oh.
Hivi baby, ni nani alikupa ushauri wa kumleta mfanyakazi humu ndani? Wakati mimi huko nyuma nimeshatumia nguvu nyingi sana za kukushauri juu ya mfanyakazi humu ndani. Lakini hukuwahi kunikubalia, ulinikatalia kata kata. Lakini nashangaa sasa hivi nakuja nakuta mfanyakazi ndani.
Kwanza naomba unisamehe sana. Nimefanya vitu bila kukushirikisha. Lakini mpenzi wangu, kumbuka mimi ni wa kiume. Sometimes narudi nikiwa nimechoka sana. Alafu nakuta nyumba iko chafu, vitu havijapangwa. Na ndio maana nikaamua kumleta yule mdada ili aweze kunisaidia hapa kazi ndogo ndogo za nyumbani. Au kuna tatizo hapo mamangu?
Ndio babe, kuna shida.
Kwa nini?
Wewe ni wa kiume na yeye ni wa kike. Isitoshe mnaishi nyumba moja. Huoni kama hilo ni tatizo? Kwa nini usingemtafuta mdada ambaye anaweza akafanya kazi zake akishamaliza anarudi zake nyumbani, kisha asubuhi anaingia kazini? Lakini analala hapa hapa. Wewe pia unakuja unakaa hapa hapa.
Ni kweli. Lakini unavyosema naishi naye, hapana, unanikosea. Kumbuka yule ni mfanyakazi tu hapa. Sio kwamba mimi naishi naye, na maana muda wote anaweza akaondoka. Lakini yote nimefanya hivi kwa ajili ya kuweka usalama wa nyumba pia. Naomba unisamehe kama hujapenda. Alafu kingine, yule mimi namlipa mpenzi wangu.
Unamlipa bei gani kwa mwezi?
Sio pesa nyingi sana. Ni 100,000 tu.
100,000?
Yes.
Alafu unaita ni hela ndogo? Babe, wafanyakazi wa ndani huwa wanalipwa pesa ndogo sana. 50,000, 60,000. Hiyo ndio pesa ambayo wafanyakazi wanapaswa kulipwa. Haya, unamlipa 100,000 kwa kazi gani anaifanya humo ndani? Kukufulia, kufanya usafi wa nyumba, kukupikia. Na hata hivyo kupika hapiki, kwa sababu unaweza kutoka zako kazini umechoka na ukafika ukaoga na ukalala.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Nitaangalia namna ya kumpunguzia mshahara. Haya, niambie. Je, kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Bora ufanye hivyo. Punguzie mshahara, na pia kama umeamua kumleta humu ndani, basi sawa, hamna shida, utaishi naye. Ila tu kuna baadhi ya vitu sitoruhusu afanye.
Kama nini mke wangu?
Kufulia nguo zako, hivyo vitu naweza kuvifanya mwenyewe.
Sawa, hiyo hamna shida. Hamna shida. Sipokusikiliza wewe nitamsikiliza nani mamangu? Ila upunguze wivu bwana.
Wivu lazima baba.
Jamani. Hauniamini tu.
Naitwa Abi, jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza, ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda